Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailuha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal, fa inna fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, wa man ittaqahu waqa, wa tazawwadu liyawmil mi'ad, fa inna khayra zadi taqwa, inna lilmuttaqina mafaza, hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najjina minha ya rabbal alamin. Yaqulu Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri hafidhahullah fi risalatihi Al-Hajj wa Tahdhibu an-Nufus. Wa hadha al-ijtima' al-kabir yudhakkiru al-muslim bil-mawqif al-akbar yawm al-qiyamah alladhi yaltaqi fihi al-awwaluna wal-akharun yantadhiruna fasla al-qada liyasiru ila manazilihim illa imma ila na'imin muqimin au adhabin alim. Ndugu zangu na wazangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika wanachuoni akizungumzia ibar na durus ambayo kwamba inapatikana katika ibada mzima ya hija, na ibar kama hizi na durus kama hizi lazima huyu Muislamu azichukue, lazima huyu Muislamu azifanyie kazi. Baada ya kuzitaja akasema, wa hadha alijtimaa, hii mkusanyiko mkubwa ambayo kwamba ilikuwa ni mkusanyiko wa siku ya Arafa alkabir, asema yudhakiru almuslima bimawqif alakbar, inamkumbusha Muislamu kwamba mbele yake kuna kisimamo kizito kinamsubiri, alladhi yaltaqiya fihi alawwaluna walakharun, msimamo ambaye kwamba watakutana ndani yake umma wa mwanzo kuumbwa na wale wa mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya katika sehemu moja, kisha sema yantadhiruna fasla alqada. Kubwa zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumlipa kila moja yale ambayo kwamba aliyafanya. Ndio mwisho asema liyasiru ila manazilihim, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwalipa kwa yote ambayo kwamba wanayafanya, iwe ndio sababu kila mmoja aende katika nyumba yake. Imma ila naimin muqimin, Allahumma ij'alna minhum, imma mtu apate neema, neema ya kudumu, au adhabin alimin, au kinyume chake mtu apate adhabu ambayo kwamba ni adhabu kali. Imam Ibn Qayyim rahimahullah aseme katika mimia yake, falillahi dhaka almawqifu al'azam, hicho kisimamo cha Arafa hicho ni kisimamo kikubwa, lakini asema kama mawqifu yawm al-ardi dhaka al-a'zam, lakini kisimamo cha kesho siku ya Kiyama, wallahi hii ni kisimamo kikubwa, hii ni kisimamo kizito. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, wa qala ta'ala la yajma'annakum ila yawmil qiyamah la raiba fihi. Asema Abu Huraira, inna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yahsharu al-khalqu kulluhum, atawakusanya waja wote, min daba, iwe ni wanyama, watair, hata mandege, wal insi wal jinni, hata wanadamu na majini. Kesho Allah subhanahu wa ta'ala atawasanya katika mkusanyiko mmoja. Al-Allama Safarini anasema rahimahullah, walhasil anna Allah ta'ala yajma fi dhalika al-yawm, Allah atawakusanya hiyo siku nzito, Allah atawaleta pamoja hiyo siku nzito, al-awwalina wal akharin, wale wa mwanzo kuumbwa na wale waliofuatwa. Mpaka angalia uzito wa siku hiyo, hata la yadri shaks aina yadha qadami li shiddati ziham, mpaka mtu bana, kwa uzito wa siku hiyo, kwa namna mambo itakuwa kwa mazito, mtu hatajua aweke wapi mguu wake. Kwa nini? Kwa kuwa uwanja wa mahshar watu watakuwa ni wengi. Kisha mtu ajiulize, watu walisimama Arafa.
Na kwamba hii Arafa inatufundisha, inatukumbusha kwamba kuna kisimamo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tasimama kiwango gani? Allah asema ndani ya Qur'ani, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema yamkuthuna 40 sana, watu watasimama miaka 40, rafiina ruusahum, wamenyanyua macho zao ila samaa, juu mbinguni, la yukallimuhum ahada, hakuna yoyote ambaye kwamba anawazungumzia. Kisha angalia namna hali itakavyokuwa mzito. Qad aljamahum alaraqa, watu watazama katika majesho zao, watu jua namna itakavyokuwa na wakakali, itakuwa ndio sababu ya watu kuzama katika majesho zao. Wa anhu marfu'an, inna rajula, hakika ya mtu, la yaljamuhu alaraq, mtu atazama katika majasho. Kisha yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fayaqulu, mpaka mtu atatamani atasema, ya Rabbi, ya Allah, arihni walau ila nnar, ya Allah tupumzishe, ya Allah nipumzishe, hii adhabu ni kali, laiti hata kama nitakwenda motoni ni sawa. Hii ni kuonesha kwamba huyo Muislamu ayetafakara wa yetadhakara, ni akumbuke na afikirie kwamba hiyo siku ambayo kwamba inamsubiri, anaandaa nini kwa ajili ya maisha ya kesho, anajiandaa vipi kukumbana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah, min a'dhami al-ayyam, miongoni mwa siku makubwa inda Allahi ta'ala, kadhalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahari, ni hii siku ambayo kwamba tuko ndani yake. Hii pia ni katika masiku matakatifu. Asighafilike mtu ndani yake katika hizi masiku akadhani tu siku matukufu ni yale yaliyopita. Pia hii vile vile ni katika masiku matukufu. Wal yaumil qarri, na pia kuna siku inaitwa yaumul qarri. An Abdullah bin Qurtin radhiallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume asema inna a'dhama al-ayami, hakika masiku mazito matukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah tabaraka wa ta'ala, yaumun nahri, hii siku ya 10, wa yaumul qarri wa yaumun nahri ashir Dhulhijja, ni siku ya 10 katika hii mwezi wa Dhulhijja. Wa yaumul qarri huwa al-hadi ashara min Dhulhijja, ni siku ya 11. Hizi masiku jamaa, wallahi ni masiku matakatifu, si masiku ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, si masiku ya mtu kuona kwamba leo ni siku ya Idi akafungua mlango wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Ibn Rajab Al-Hanbali yasema wasumia bidhalika, iliitwa yaumul qarri. Kwa nini? Lianna nnasa, kwa kuwa wale mahujaji wale, yaqiruna ay yaqimuna fihi bimina, hao tulizana pale sehemu ya Mina. Wa huwa min a'dhami ayami inda Allah, nao ni katika masiku makubwa, masiku matakatifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wadua fihi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, wadua fihi, kumwomba Allah subhanahu ndani yake, wa fil yawmaini allati talihi la yuraddu, na masiku mawili yaliyofuata, wallahi dua Allah subhanahu wa ta'ala ajibu hayo madua. Dua katika hizi masiku na masiku mbili ambayo kwamba inafuata, Allah subhanahu wa ta'ala dua atajibu mtu ambaye kwamba atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu yaqulu fi khutbatihi yawm an-nahri, Abu Musa alikuwa akisema katika khutba yake siku kama ya leo, baada yawm an-nahri thalathat ayyam, baada ya siku ya leo kuna masiku matatu, allati dhakara Allah ta'ala fi al-Qur'an al-ayyam al-ma'duda. Hizi masiku matatu Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani, akasema ayyam al-ma'dudat, asema la yuraddu fihinna dua, ndani yake Allah anajibu dua, ndani yake hala haregeshi dua ya mtu. Kisha sema farfa'u raghabatakum ila Allah, jamaa nyanyueni raghba zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Qala Ikrima, Ikrima anasema kana yustahabu an yuqala fi ayami tashrik, ilikuwa inapendeza sana mtu kusema katika siku za tashriki hizi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qala rahimahullah, endelea Imam Ibn asema waqad amara Allah ta'ala, Allah ameamrisha bidhikrihi fi hadhihi al-ayami al-ma'dudati, Allah subhanahu wa ta'ala atajwe katika hizi masiku matatu matakatifu, masiku hizi za kuchinja, watu wasisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu anasema innaha ayamin aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jalla. Hizi masiku kwanza ni masiku za kula na masiku za kunywa na masiku za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mwisho Ibn Rajab anasema fa ayamu tashriqi, hizi masiku za kuchinja, yajtamu fiha lilmu'minina na'imin abdanihim, inakusanyika ndani yake kwa hao waumini neema za miili zao, bilakli wa shurbi, kwa kula na kunywa.
Wa naimi qulubihim, na neema za nyoyo zao, ambaye kwamba nini? Bidhikri wa shukri, ni kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa hiyo chakula amekupatia, kwa hiyo riziki ambayo amekupatia. Ndiyo asema mwisho, wal akli wa shurbi, kule kula na kunywa, fi ayami ayadi, katika masiku zaidi, innama yustaanu bihi ala dhikrillah, si lingine hiyo kula na kunywa ni inakupatia nguvu wewe ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mwisho asema wadhalika min tamami shukri neema, hiyo ndio ukamilifu, hiyo ndio utimilifu wa nini ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tule na kunywa, yani neema ya kimwili, kisha tusisahau neema amekombania moyo ni tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma anil khulafa rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabati rasulillah ajma'in. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المؤمنين في فلسطين، اللهم انصر المؤمنين في السودان، اللهم انصر المؤمنين في السودان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بارك الله فيكم، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.